Yes, ladies and gentlemen, this is back to back Exavery appler broker, Exavery Tanzania, wauzaji wa nyumba, viwanja na mashamba. Leo tupo Chanika, Chanika mwisho, jiji la Dar es Salaam. Tunasema mtaa wa Kawambili. Tunakuletea bana nini, boma la vyumba viwili, boma la vyumba viwili na sitting room. Shimo la choo tayari lipo kwenye mtaa mzuri, mtaa umependeza. Tunasema kutoka kituo cha daladala kutoka main road ni mita chache tu. Pikipiki ni shilingi 1,000, bajaji zipo shilingi 500. Unafika hadi site hii kwa bei simple tu ya 5,500,000. Boma lipo kwenye mtaa mzuri kama unavyoona, majirani hawa hapa, umeme huu hapo. Hahitaji nguzo sita saba nane, hamna, ni nguzo moja hiyo hapo, ni waya unarushia kwenye boma hili. Majirani kama unavyoona hawa wote ni majirani. Haina shaka eneo lipo kama unavyoona, eneo lote la mbele ni eneo lake hili. Hili lote ni eneo lake. Ngoja nikuonyeshe sehemu ya nne, ndugu mdau wangu. Karibuni sana Exavery Broker, Exavery hapo Tanzania. Huwa tunaletea vitu vya bei poa vya bei simple. Karibuni sana. Ngoja nikuonyeshe sehemu ya nyuma. Karibu sana. Usiogope majani ndugu mdau wangu, usiogope majani. Hii ni Chanika mwisho jiji la Dar es Salaam. Nilikwambia choo cha nyuma kile ni choo cha public. Shimo la choo ni hili hapa. Hili ni shimo la choo. Hii ni Chanika mwisho ndugu mdau wangu. Majirani wamejaa, ni sehemu ambayo ni nzuri ndugu mdau wangu. Njoo uchukue sehemu uishi. Milioni 5,500,000 mazungumzo yapo. Milioni 5,500,000 mazungumzo yapo. Exavery Tanzania, Exavery appler broker. Hii sehemu ya mbele yote ni eneo yake. Fence unapiga hapa magari matatu manne unapaki. Ngoja niingie ndani nikuonyeshe kivaranda cha mbele hicho hapo. Kama unavyoona hii ni sitting room ya kibabe ndugu mdau wangu, Exavery appler broker, Exavery Tanzania. Hii ni sitting room. Hichi tunasema ni chumba master. Hichi ni chumba master. Wale watu wangu wa mbali, watu wangu wa karibu, njoeni mkague. Tunapatikana Chanika mwisho na ofisi zipo. Majirani wapo, kila kitu kipo, maji, umeme, barabara, vyote vinapitika. Na wapendeni na Mungu awabariki.